Kosa, yani hapo kwenye kipato kinatofautiana. Kwa nini kwanza mwanaume usiwe na kipato? Of course hiyo taswira ipo, lakini hilo neno mdangaji msomi, yani nimelipenda. Nadanga mpaka yani nakuwa sasa dada, afu si nilikuwa misi huyu.
Yes, bwana, karibu kwenye time nyingine ya Cheche ya Jicholauswazi, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Miss Genevieve ambaye ni Miss Tanzania mwaka 2010. Tumepita kwenye Cheche ya Jicholauswazi kupiga naye story mbili tatu. This time kuna moto. Sasa moto sijui unawaka nyumbani, sijui unawaka kwenye umisi, si hatuelewi. Tutakwenda kupiga naye story, tutaelewa kile ambacho kinamhusu na vitu vingi utakwenda kuvifahamu. Genevieve, uko poa?
Yeah. Niko fresh kabisa.
Mungu anasaidia.
Yes.
Moto ni single track au ni EP?
Moto. Moto ni wimbo wangu wa kwanza kwenye EP, ambayo EP yangu ina ngoma 4 jumla na EP inaitwa This is Genevieve. Yeah, kwa hiyo Moto ndo wimbo ambao unafungua EP na ndo wimbo ambao sasa hivi una circulate sehemu nyingi zaidi. Yeah.
Nimeona una promote sana Moto na tunafahamu kwamba msanii anapoachia EP ngoma zote zinakuwa kwenye promotion kwa wakati mmoja. Kwako naona kama sasa ni tofauti, maana tumeishika Moto sana kuliko hizi ngoma nyingine.
Yeah, kwa sasa hivi mimi strategy yangu pamoja na naweza nikasema nini?
Management.
Sitaki kusema management. Mimi pamoja na my group,
Watu wako ambao unakuwa nao katika majukumu ya kila siku.
watu wangu. Mimi pamoja na watu wangu tumeamua kwamba tunafanya kitu tofauti. EP yes ina ngoma 4, lakini tunaanza na moja moja, ambapo pia EP huo wimbo wa Moto tayari na video imeshatoka. Video iko kwenye YouTube channel yangu @genevieve.tz. Hapo mtu anaweza akaiona hiyo video ya Moto. Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo baada ya Moto kuna grace period ambayo tunaipa Moto, and then baada ya Moto kutakuwa kuna project nyingine kutoka kwenye EP hiyo hiyo. Kwa hiyo tutaachia wimbo mwingine pamoja na video, kwa sababu kwenye EP nyimbo zote 4 zitakuwa zina video.
Yeah.
Yeah.
Juzi wakati naangalia wimbo wako wa Moto, of course YouTube, kuna mtu nilikuwa naye akaniambia Genevieve ni Miss Tanzania. Ukishakuwa Miss Tanzania kuna fursa nyingi ambazo zinajitokeza ambazo huenda hata huo mziki unaweza usiufanye. Kwa nini huyu ameamua kufanya mziki na sio kukimbilia zile fursa nyingine ambazo zingekuwa pengine ni kubwa kuliko kufanya mziki?
Kwanza kabisa kila mtu na mipango yake, na vile vile kila mtu amejaliwa talanta tofauti. Kwa hiyo mtu nadhani kikubwa unatakiwa uangalie wewe nguvu yako iko wapi. Yaani unatakiwa ujitambue your strengths and your weakness. Kwa hiyo unatakiwa ujue nguvu yako wewe iko wapi, uwezo wako uko wapi. Kwa sababu hutakiwi kuendana tu na watu kwamba kwa sababu wimbi labda la Miss Tanzania wote wanafanya hiki na wewe ufanye. Yeah, so for me, na talanta ya mziki na nilikuwa napenda mziki muda mrefu na it was a plan kwamba lazima nije nifanye mziki. So after Miss Tanzania, kwa sababu pia nyumbani nilikuwa promise kwamba ukimaliza shule unaweza ukafanya mziki na whatever you want to do. Kwa hiyo niliona baada ya Miss Tanzania the only thing ambacho mimi nilitaka kufanya, ukiachilia mambo mengine ambayo ninafanya, lakini nilitaka pia ni showcase Tanzania na dunia kwa ujumla talanta yangu hii nyingine ambayo ninayo, ambayo ni uimbaji. Yes.
Miss Tanzania sio Miss Tanzania tu, kwenye kila kitu chochote ambacho mtu anakifanya na kinampa mafanikio ya umaarufu, huwaga anachukulia kwamba kuna advantage nyingi ambazo zipo. Kuna disadvantage pia ambazo huwa zinatokea. Wengi hawapendi kuzungumza, mtu anaongea tu yale mafanikio. Miss Tanzania umekupa mafanikio mengi sana, nafahamu. Nafasi tu ya kuwa Miss Tanzania kuna fursa nyingi zimekuja, lakini je, changamoto ambayo pengine ilikuwa kama doa hivi la kujilaumu, kwa sababu ya Miss Tanzania mimi kimenitokea hiki, yani kitu gani ambacho kimekutokea mara tu baada ya kuwa Miss Tanzania ambacho ni cha tofauti?
Kama nimeelewa swali lako, baada ya kuwa Miss Tanzania, nadhani mimi nili-embrace zaidi vile vitu vyote ambavyo Viliweza kunipa advantage baada ya kuwa Miss Tanzania, of course kujulikana, na ilikuwa ni platform ya mimi kuaminika sehemu tofauti tofauti, kuwa involved kwenye projects tofauti, ni kwa sababu ya hiyo platform ya Miss Tanzania. Lakini disadvantage nadhani tu ni vile kwamba maisha yalibidi yabadilike, yani nikawa tena sio mtu wa kawaida, yani kwa hiyo labda vitu vingine unaambiwa, hii saizi huwezi kufanya, hii saizi usifanye hivi, yani kunakuwa kuna limitations za namna hiyo. Lakini all in all, naweza nikasema advantages zinazidi hizo disadvantages.
Faida ni nyingi kuliko hasara.
Hasara, eh.
Una promote EP, uko na moto, unafanya music na kuna ngoma ambazo uliziachia huko awali. Ulifanya wimbo na Young Lunya, pia ni wimbo ambao ulienda poa. Kuingia kwenye muziki na kuwa serious na huo muziki mpaka sasa hivi ukiwa na project kadhaa ambazo ushazifanya, taswira sasa nzima ya kile ambacho unatarajia kukifanya kwenye muziki unakionaje?
Mimi kikubwa ni kwamba niko na plans za kuendelea mbele. Of course kila kitu kina mwanzo, na kikubwa tu kwangu mimi naongeza consistency kufanya mziki consistently ili niweze kufikia malengo yangu. Kwa hiyo bado niko na thrive kufikia malengo yangu ya kuwa mwanamziki bora wa kutoka Tanzania. Yeah.
Sawa, Genevieve ameolewa.
Genevieve, yes, ameolewa.
Ameolewa. Kuna familia, kuna watoto wangapi?
Mmoja.
Kuna mtoto mmoja. Uliolewa mwaka gani?
2018.
2018.
Yeah.
Miaka kadhaa hivi imepita.
Yeah.
Hongera kwanza.
Asante sana.
Swali langu linakuja pia na moja kati ya kitu ambacho ulipost kwenye Instagram yako muda kidogo tena, nazidi kung'aa na ex nakupa kisogo.
Yeah.
Yes, ex tunampa kisogo. Ni vitu gani ambavyo hukutamani tena kuviona kwa ex wako ukaamua kumpa hicho kisogo?
Kwanza hizo ni lyrics za kutoka kwenye wimbo wangu wa Moto.
Nimezifahamu, lakini nataka tuzilete katika uhalisia.
Yeah, yani ni kwamba tu ile the fact kwamba mtu una move on. Kwa hiyo yani ex anabaki tu kukuona kwa nyuma. Kwamba yani wewe unasonga, na kama ambavyo wimbo wa Moto unaelezea hizi lyrics ni kwamba moto pia inamaanisha kwamba mtu ambaye yupo kwenye penzi jipya au penzi lenye furaha, penzi lenye amani. Kwa hiyo anasahau vitu vyote, anakuwa ni yeye na mpenzi wake ambao wanataka kuishi maisha yao. Yeah.
Vitu viwili au vitatu ambavyo uliviishi na ex wako na ulivyo toka ukutaka kabisa vikutokee hata kwenye mahusiano yako mengine.
Vitu ambavyo kuwa na mtu mwongo, mtu ambaye hayuko straight. Yeah, kwa saizi na amani zaidi na furaha zaidi. Yeah, it's a big change sana.
Ex alikuwa anakupanga sana. Kuna ule uongo unaweza upigwe uongo alafu baadaye ukikaa mwenyewe ukikumbuka unasema da, hivi kweli huyu mwanaume mimi aliniambia hivi. Ni uongo gani ambao ulishawahi kudanganywa na mpaka leo, hata sio ex wako huyo, labda mwingine, lakini ukikaa unasema da, hivi kweli yule mwanaume mimi ndo akuniambia vile.
Yeah, yani ninaweza tu nikasema
Hebu tuambie story moja hivi ambayo ilishakukuta. Unaona da, kweli wanaume hawa. Haya.
kwa kweli matukio yalikuwa mengi mengi, yani naweza nikasema
Ndio maana tunataka moja, tusiongee mengi.
sasa uzuri ni kwamba yani kama nimesha sahau, yani kwa sababu kwa huku sasa hivi nilipo, yani naona kama
Kumbukumbu zipo bana Genevieve Stone.
kweli, yani kwa hapa sasa hizi ukiniuliza hivi fast fast hata siwezi kukumbuka.
Naweza nikakupa sekunde kadhaa za kufikia. Kuna story ambazo zinakuwa zinaendelea kitaani. Nadhani vitu ambavyo pia vinaweza vikawa vinakufikia au pia hata mtu yoyote ambaye ni Miss, alishawahi kuwa Miss Tanzania au alishagombania Miss hata kwenye zone zile, anaweza kawa anafahamu hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii. Kwenye jamii kuna mitazamo ambayo huwa watu wanaichukulia kwa watu ambao wanashiriki masuala ya Miss. Story kubwa iliyopo ni kwamba Miss ni mwanamke ambaye wanasemaga mdangaji msomi. Wanasema ukishakuwa Miss bwana ni mdangaji anayejielewa, kwa sababu ni mdangaji ambaye hawezi kupanda boda boda, hapandi Uber. Lakini mdangaji. Hujawahi kukutana na hii kitu?
Mdangaji msomi.
Of course hiyo taswira ipo, lakini hilo neno mdangaji msomi, yani nimelipenda kwa kweli, big up kwa sisi mamisi. Lakini no, on a serious note ni kwamba siku zote wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Kwa hiyo ili shindano kwa vile linahusisha warembo wengi sana, yani unakuta warembo kutoka Tanzania nzima mnashindanishwa. Obviously mkiwepo sehemu lazima mnavutia watu mbalimbali kuwepo. Kwa hiyo inawezekana kuna watu ambao wanakuwepo kwenye ule mzunguko, watu ambao wana nia mbaya, labda nia ya kuchezea tu wasichana. Kuna wengine labda ndio kama wataka kuunganisha wasichana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo taswira zipo, lakini kuna warembo wengi ambao wamepitia kwenye hiyo platform na wamejiheshimu, wanajielewa na wanafanya tu mambo yao mengine. Ila wapo wachache wao, kwa sababu najua kwenye watu wengi kila mtu anakuwa anakuja na tabia zake. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa hayo madoa machache ya watu ambao labda ndo unakuta sasa mtu labda anadanga mpaka yani inakuwa sasa dada afu si nilikuwa misi huyu. Yani sasa inaleta doa kwa watu wengine, lakini haimaanishi kwamba yani ukiingia kwenye haya mashindano yani kwamba hiyo ndio hatima yako. No, watu wako tofauti, watu wana malezi tofauti na watu wana uelewa tofauti. Kwa hiyo inabidi pia tuangalie the positive side ya wale ambao wanaweka mark nzuri katika haya mashindano na wamepata hata nafasi, wamepata hata manufaa mbalimbali kutokana na kuanzia huku kwenye umisi. Yani hawakuanzia tu kama as a, someone ambaye hakuwa anajulikana au alikuwa kwenye CV yake hana hiyo record. Yeah.
80% au 70% ya watoto wa kike wengi siku hizi wanakuambia hawezi kudate na mwanaume ambaye hana kipato. Huu mtazamo kwako uko vipi? Wako sahihi au pia wanawakosea wanaume ambao hawana kipato?
Sasa yani hapo kwenye kipato kinatofautiana. Kwa nini kwanza mwanaume usiwe na kipato? Yani kwa nini? Kwa sababu kama huna kipato maana yake hufanyi kazi. Sasa mwanaume ambaye hajishughulishi wa nini?
Yaani kuna mwanaume ambaye anajishughulisha lakini kipato chake ndo kile ambacho yani mwanamke anaona kabisa da, yani hakifai hata kugawana naye, yani kama anamuonea, sababu kwa siku anapata 5,000, 6,000, 10,000, ataomba 50,000 hana mama.
Inategemea sasa. Pia nadhani wanawake wengi wasomi na waelewa wanapenda mwanaume ambaye hata kama ana kipato cha shilingi 5,000 lakini ana akili na mawazo ya kutafuta kesho apate 10,000, apate 20,000. Yaani sio mwanaume awe stagnant kwamba kwa sababu anapata hiyo 5,000 ndo yani hawazi mbali. Kwa sababu vile vile saa nyingine mawazo nini, hela huwa inaanzia pia kwenye mawazo. Yani mtu mwenye mawazo positive kwamba tufanyeje, mtu wa mipango, yani mnapanga hiki, mnajaribu hiki, mnajaribu kile. Kwa hiyo mimi nadhani hamna mwanamke ambaye anapenda mwanaume ambaye hana hela alafu uwe huna mipango, yani hapana kwa kweli.
Kwa yule mwanaume anayeshinda na ndara na socks, yule ambaye sasa kipato hana kabisa, tunamwambiaje?
Bro, fanya kazi. Vitu things are expensive. Wanawake wanapenda vitu vizuri, mkija kuwa na familia watu wanataka kuishi vizuri, watoto wana mahitaji. Kwa hiyo hivyo, lakini vile vile wanawake pia nao tunakuwa supportive. Ukiwa na mwanaume mnapeana mawazo positive, mna upendo, mna amani, lazima tu mta grow pamoja.
Ulishawahi ku date au kutamani kudate na mwanaume fulani kwa sababu ya kipato?
Yes, of course.
Yani ulitamani au ilishatokea, imetokea?
Nimeshai kutamani, imeshai kutokea.
Ishawahi kutokea.
Yes.
Kabisa unaona kwamba hapa nikachukue mzigo nipite kushoto.
Sio hivyo. Sasa huko sikudanga bro, mimi sidangi.
Ilikuwaje ya kwako?
Mtu ambaye nilimuona alikuwa ana kazi nzuri, anajielewa, anajiheshimu, ana mshiko. Kwa hiyo mtu unajiweka hapo. Unatulia.
Na sababu iliyokuja kukatisha hayo mahusiano yenu ilikuwa ni
Hayajakatika ndo mpaka leo.
ndo ambayo